Fei, na kuomba utuelekeze medali zetu tukuletee wapi, lakini pia hao watu waliokuzunguka hao sio tukuletea ndio ikawa kiki tena, maana hao watu wako waliokuwa nao wengi ndio matatizo yao, sio akakutia nani ukaenda ukataka kama kutudhalilisha. Kwa hiyo tupate guarantee ya vitu hivi, wapi tukuletee, aidha foro au kiembe samaki, na je tukikuletea zitakuwa salama medal zetu? Una deserve kupewa kwa sababu nawe umeshiriki ligi, umeshiriki FA. Huo ndio ukweli ambao haufutiki. Lakini je, wapi foro? Nije nazo kwa mguu au nipande boti au ni swim? Wakati nazileta zile medali, Bwana Feisal, ni swim ha? Takuletea mwenzetu wewe. Umeasi tu kwa sababu ya vishawishi vidogo vidogo, lakini wewe ni sehemu ya Young Africans. Kwa hiyo utanielekeza kama nije huku naogelea nimezivaa au kama nije na Azam Marine utaniambia wewe. Yaani tunasubiri maelekezo yako. Tiketi zinatakiwa zianze kuuzwa mapema. Yes, kwa finali ni lazima. Na hapa ningeomba mamlaka ya uwanja. Nchi inajiandaa kuwa mwenyeji wa AFCON ya 2027. Moment za aina hizi ndio zitakazowafanya CAF watupe hiyo nafasi. Ningeomba sana hii wenzetu, misongamano haitakiwi kwenye kuingia uwanjani. Yaani kutakuwa na misongamano mirefu. Mtu wa tiketi kanunua tiketi ya A, utamkuta kaka VVIP. Ana tiketi ya orange yuko VIP B. Ningeomba hebu angalia, hii ni mechi kubwa sana. Toka Benjamin Mkapa imejengwa haijawahi kuchezwa mechi kubwa kama ndio kuchezwa hii. Kwa hiyo kila kitu kifanyike, yani vile vikao vinavyofanyika vya maandalizi ya mechi kusiwe na hizo challenges. Lakini na kwenu washabiki, acheni ila, mna ila ya kuchelewa kununua tiketi. Tutatangaza kesho labda au kesho kutwa namna uuzaji wa tiketi utakavyokuwa, bei gani, zitauzwa wapi. Mechi tarehe 28, basi mpaka Jumamosi asilimia 5 tu ya tiketi zitakuwa zimeuzwa. Mnanunua tiketi siku ya mechi, matokeo yake nayo foleni mnaisababisha kubwa sana mkoani milango. Jizoesheni kununua tiketi mapema, lakini mamlaka za uwanja wa Taifa zitengeneze utaratibu mzuri, kwa sababu huo ndo mtoko. Huo ndo mtoko wa kinchi. Outing of the country ni tarehe 28, mabibi na mabwana. Huo ni mtoko. Njoo umevaa jezi lako la Yanga, umependeza, umepiga vidudu. Huo ni mtoko. Huo sio kitu cha kukaa nyumbani. Ni mtoko huo. Watu 60,000 ndani, na sio tutaweka screen tena kule Kaunda, pale nje kule tutatengeneza utaratibu. Yaani ni mtoko. Nani kishahudhuria finali ya yote katika CA generation sasa hivi? Nyie wakati wa Biula Cup mlikuwepo. Mshe na raha. Maana unajua kwa mwana finali, kwa mfano mimi jana nilikwenda kuzika. Mimi muoga sana wa mechi. Yaani nikiwaambia kitu leo mtashangaa, surprise kwenu. Nimemaliza kuzika, nimerudi Dodoma mjini kama saa 10, 11, tukafika mahali tukala. Nikarudi hapa nilipofikia, nikasema nilale. Nikamwambia msaidizi wangu saa mbili na nusu naomba niamshe. Nalala, kuna mpira, nikamwambia niache. Sasa kujiudhi wala kujipa stress. Basi usingizi wenyewe uko hivyo hivyo mangamngam. Nikastuka na washa simu mbili na dakika 17. Nikaona Mayele. Naangalia Manara TV Mayele. Na mwangalia mdogo wangu Millard Mayele. Haraka nikaja sitting room kuangalia mpira.